Kuna ujumbe ambao uliweza kuzua mjadala mkubwa sana huku social media, ujumbe ambao uliandikwa na mmiliki wa Clouds Media Group, hapa namzungumzia Joseph Kusaga. Sasa yeye aliweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram, na kilichofanya ujumbe huu pengine uweze kuzua mjadala mkubwa ni baada tu ya Diamond kuweza kupinga ujumbe huu. Baada ya kupinga kwa nia mbaya, ila tu ni kama alikuwa na challenge. Sasa yeye aliweza kuandika kwamba kwenye maisha kuna kitu kinaitwa daring spirit, kwa maana ya kwamba roho ya uthubutu. Huu ni ule utayari wa kufanya vitu vigumu ama vinavyohatarisha bila kuogopa madhara yanayoweza kutokea. Mara nyingi unapotaka kuvuka hatua fulani kwenye maisha yako kwa kasi kubwa, lazima uwe nayo hii. Watu wengi kwa sababu ya uoga wamepoteza fursa ambazo zingewatoa kimaisha. Hata wewe kuna eneo kwa sasa unahitaji hii kitu. Punguza uoga na jivike ujasiri. Fanya hata kama unasikia kuogopa. Hakuna kiwango kipya bila ujasiri mpya. Kuna watu wanasubiri ujasiri wako ili wakuunge mkono. Je, wewe unahitaji roho ya uthubutu kwenye kufanya nini? See you at the top. Alafu akamalizia hashtag timiza malengo yako. Sasa Diamond yeye akaja akacomment akaandika kwamba inategemea na mtu unayethubutu naye kuvamia msafara wa rais wa nchi ama kujidanganya kutaka kumtia makofi rais wa nchi wakati unajua kabisa kuwa ni kosa la jinai na kifuatacho ni jela, ni sawa na kuanza kutawaza kabla ya kunya. Platnumz said that. Umeona? Sasa watu wengi hapa waliopita kumjibu Diamond wakasema mbona kama mzee baba unaandika kitu ambacho hakiendani na ujumbe ulioandikwa ama comment yako haiendani na kile ambacho kilipostiwa. Sasa Albert Msando naye akasema ni muhimu pia unapoamua kuwa jasiri uhakikishe unafikiria kuhusu hatari zilizopo kwenye maamuzi. Ujasiri ni pamoja na umakini. Mfano, waliokufa kwa moto walikuwa na uthubutu wa kuiba mafuta. Kwao ilikuwa fursa, lakini matokeo yake ni vifo. The risk should be calculated. Sawa, huyo ni Msando, Albert Msando, mwanasheria. Ben Poya akasema I needed this today. God bless you more daddy. Nikiwa pili akasema shule. Umeona? Lakini kikubwa ambacho kimezungumziwa hapa ulikuwa ni upinzani kati ya comment ya Alberto Msando na comment ya Diamond Platnumz. Wengi wakiona Diamond kama kaingia chaka hivi, kama ka comment kitu ambacho hakihusiani, lakini Alberto wengi wameweza kumuunga mkono.
Kwanza mimi nizungumzie post ambayo ameandika Bwana Kusaga kwamba katika maisha lazima uwe na kitu cha uthubutu, lakini pia usiwe na uoga katika kufanya kitu. Yeah. So amezungumzia issue ya uthubutu na uoga, yaani usiangalie athari. Yaani kama una wazo la kufanya kitu fulani, fanya moja kwa moja. Na wengi katika hata katika sheria za kufanikiwa mara nyingi wanakwambia unapofikiria wazo lolote lile, usiwe na uoga, we take risk, fanya kitu. Sasa Mondi ambacho amekiandika, Mondi na Albert, si ndio? Mimi nadhani wote ukisoma hapa jumbe zao kama zinafanana. Yaani maudhui yake zinafanana. Sema Mondi namna ambavyo ametumia kuwasilisha, umeona ujumbe wake kidogo umekuwa ni mkali kidogo. Kwa sababu gani? Amesema katika kuthubutu, kwenye kuondoa uoga lazima uangalie ni mtu gani ambaye pengine unafanya. Kwa sababu gani? Kama utaamua labda kwenda kumpiga makofi rais, huo ni uthubutu, si ndio? Umeondoa uoga, lakini angalia madhara yake. Utakwenda utampiga rais makofi, lakini madhara yake yatakuwaje baadaye? Lazima uvunjwe miguu mzee, utavunjwa kiuno, utafungwa. Unajua? Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana ambayo pengine yanaweza kutokea katika huo uthubutu au kwenye kuondoa huo uoga. So ambacho amekiandika Mondi ni hivi, ni sawa sawa na ufikirie kwanza maamuzi yako ambayo unafanya katika sehemu husika. Sina maana yake. Na Msando pia yeye kiandika kwamba lazima uangalie pia kama hiyo issue ya juzi hapo Morogoro, watu walithubutu kwenda kuchukua mafuta pale wakaondoa uoga, lakini mwisho wa siku imetokea mlipuko, watu wamepoteza maisha, si ndio maana yake? So katika hivyo unavyojaribu kuondoa uoga au kuthubutu, umeona kwenye kila kitu lazima uangalie na athari zake. So kwa Mondi ambacho nadhani mimi nimemuelewa, umeona, sema tu pengine labda namna ambapo ujumbe ambavyo ameufikisha kidogo, labda zile kauli nini.
Hapo hapo mimi nataka niongezee kitu, kwa maana ya kwamba alichokiandika Mondi ni kama katofautiana kwa mtazamo wangu, kaenda against kile ambacho kimepostiwa, kwa sababu huyu ameposti uthubutu ambao utakuwa na bila alichokosea Kusaga hajaangalia riski, pengine riski gani inaweza kukupata, lakini unathubutu nini? Unathubutu kwenye kitu ambacho kinaweza kukupa maendeleo. Sasa kumpiga makofi rais unapata maendeleo gani?
Unaelewa? So kwa comment ya Diamond kwamba eti akatolea mfano eti huwezi kwenda kumpiga makofi rais, ni mfano ambao hauendani na kile ambacho kimepostiwa. Uthubutu kwenye vitu vya maendeleo. Kwa mfano walioenda kuchota mafuta pale Morogoro, si ndio? Walikuwa wanaamini pengine watapata pesa kidogo, wataweza kujikwamua kimaisha, lakini hawaku calculate the risk kama comment aliyosema Alberto Msando. Na mimi naweza nikaungana na Alberto Msando moja kwa moja kwa sababu ya kwamba ni kweli tuwe wathubutu, lakini tuangalie na riski ama matokeo ya kile ambacho tunathubutu kukifanya, unaelewa zile. Lakini kwa comment ya Diamond yuko against, yani amecomment kitu ambacho like hakiingiliani kabisa na hii mada, kwa sababu yeye kwa mtazamo wake anamaanisha kuthubutu ni kufanya lolote lile, unajua it doesn't matter whether ni la kimaendeleo ama sio la kimaendeleo, unajua. So kumpiga, kama nilivyosema, kumpiga rais hakuna maendeleo yote ambayo utakayopata ama impact ya kwamba wewe ulikuwa unategemea kupata fedha ama chochote kile ambacho kitakuendeleza kwenye maisha. Mwisho wa siku ndio hivyo, unaweza kaishia kujela na kuadhibiwa na sheria, au sio?
Ya, nimekuelewa. Sasa basi pengine Mondi angeliweka sawa wazo lake vizuri. Unajua zile, yani mwisho wa siku angeliweka sawa kwa sababu ambacho amekizungumza yeye ni mwisho wa siku ni madhara ambayo utafanya kwenye uthubutu wako, si ndio? So pengine katika kauli yake ile au maoni yake yale angeweka sawa kwa sababu ameweka general. Unajua zile. So yeah, nimekupata vizuri.
Sawa. Sasa kwa comment ya Albert Msando na comment ya Diamond Platnumz, tukuachie wewe mwana Essence mjadala huu, pengine uweze kuendelea kulinganisha kile ambacho alikiposti mmiliki wa Clouds Media Group Joseph Kusaga na majibu ya Diamond pamoja na jibu la Albert Msando. Hizi ni comment mbili ambazo zimekuwa zinazungumziwa ama zimezua discussion kubwa. Na naweza kusema hizi ni posti za Joseph Kusaga ambazo zimepata comments nyingi sana. Unajua zile. Unafahamu watu wote wamefanikiwa. Joseph Kusaga kafanikiwa, Diamond kafanikiwa, Albert Msando ni wakili ambaye amefanikiwa. So unajua tena mabosi